Kwenye hii mikoa ambayo uzalishaji tunasema ni mkubwa, chakula kipo, shida kubwa inakuja sasa ni namna gani ya utayarishaji, uandaaji wa vile vyakula. Hiyo moja. Lakini kitu kingine hasa kwa utapiamlo kwa watoto, ina maana vile vile inahusisha masuala ya matunzo, kwa sababu matunzo yanaweza kuwa ni shida. Mfano mmoja ni kwamba kwa mfano mikoa ya Iringa, Mbeya, unakuta wazazi, akina mama wengi wanajishughulika sana na mambo ya kilimo, wanawaacha watoto na watoto wadogo wengine. Kwa hiyo watoto na wanalelewa na watoto. Kwa hiyo hapo ujue kabisa kwamba swala la matunzo litakuwa ni duni. Kwa vyovyote mtoto wa namna hiyo lazima atapata utapiamlo. Masuala ya chakula, ni chakula gani huyu ale ambacho kinampa vile virutubishi ambavyo vinatakiwa, ni swala la msingi. Mama au wazazi au walezi wasipokuwa na elimu ya kutosha, kwa vyovyote lazima huyu mtoto anaweza akaingia kwenye swala la utapiamlo. Mtu mwenye utapiamlo, kitu cha kwanza, kitu kimojawapo, niseme cha kwanza, kitu kimojawapo, nguvu kazi inapungua. Huyu mtu si ndio anatakiwa akazalishe? Kwa hiyo kama hana uwezo wa kwenda kuzalisha, kwa vyovyote uzalishaji utakuwa ni duni. Ukiwa na utapiamlo unaweza ukaathirika sana na magonjwa. Magonjwa yanakuvamia kama kinga zako za mwili ziko chini kwa sababu ya masuala ya utapiamlo. Kwa hiyo umeathirika, kwanza umeathirika, huwezi kufanya kazi, lakini pili umeathirika, unatakiwa uende hospitali. Hospitali kule kuna madawa. Kwa hiyo ina maana serikali inatumia pesa nyingi sana kwa ajili ya madawa na matibabu ambazo zile pesa zingeweza kutumika katika shughuli nyingine za maendeleo badala ya kuendelea kutibu watu, ambayo ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo hiyo vile vile inachangia sana kwenye maendeleo ya nchi kufanya teremka.